Mkapa hatoki mtu.
Tumewafunga kwao, kwa Mkapa hatoki.
Simba tupeleke kwenye makundi,
Simba tupeleke kwenye makundi.
Tumewafunga kwao, kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwao, kwa Mkapa hatoki mtu.
Nipo hapa mzee wa pasi milioni au Zidane wa mblati zote. Nachoambia wapenzi wanachama wa Simba Sports Tanzania nzima, tuna mtoko siku ya tarehe 16, siku ya Jumapili. Nachojua wana Simba sisi ndio watu wa kwanza kabisa kuijua burudani ni kitu cha aina gani, na wana Simba nafikiri Lupaso tunapaelewa ni uwanja ambao uko katika hali gani kwetu sisi tunapokuwa kwenye mechi kama hizi za kimataifa, huwa tunazijua na huwa tunazitendea haki na huwa tunaitendea haki kabisa nchi yetu jinsi ilivyo. Nachoambia sana sana wana Simba, tuje kwa wingi, tukusanyike kwa wingi, tuje kupata burudani. Nafikiri kama vile mimi ninavyopendaga kujinadi kuhusu timu yangu jinsi inavyocheza, mara sijui napiga pira Zuchu, mara sijui pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari. Kila siku nakwenda na staili ya pira jinsi tunavyolipiga. Kwa nachoambia wana Simba, ewe mwana Simba, nitakushangaa sana kama utakuwa umekaa nyumbani usipoonekana pale Lupaso. Sisi ndio timu pekee pale Lupaso tunaitendea haki ile Lupaso. Nachoambia wana Simba, kwanza viongozi wetu nawapongeza sana sana sana. Wametuletea kiingilio rafiki, nafikiri kinaeleweka. Nitashindwa na nitajishangaa na nitawashangaa wana Simba tusipojitokeza kwa wingi pale Lupaso. Ukiangalia kwa mfano kama Clatous Chama mwamba wa Lusaka, jinsi anavyonyumbulika, jinsi anavyocheza, Kana kwamba unaweza hata ukawa na ugali wako mkavu, lakini ukiwa unamwangalia Chama yale mambo yake, unakula unashiba fresh kabisa tu mwana Simba. Nitakushangaeni mno kama mtabakia nyumbani. Ukiangalia Moses Phiri Wajina MP, jinsi uchezaji wake sasa hivi anafunga goli kwa staili ambalo analolihitaji yeye mwenyewe binafsi. Wacha hivyo, ukiangalia kama Aish Manula, jinsi ninavyokuambia kwamba anadaka mpaka sijui upepo, anadaka mpaka kivuli, si masiala, si mnaona wenyewe kikosi chetu kwanza kilivyotimia. Ukiangalia tuna Juma Mgunda hivyo, kwa mfano kama Juma Mgunda, mazingira tu yetu, kwa mfano ule kama angekuwa labda wenzetu ule wenye rangi nyeupe ule, nafikiri hata uraia nafikiri tungempa, lakini ukiangalia kwa vile Juma Mgunda ni wa kwetu hapa hapa na chetu, tunamsupport Juma Mgunda. Nafikiri mnaona juhudi zake tangu ameingia kwa mara ya kwanza, kocha wa ndani hapa anatupa matokeo kwenye mechi zote mfululizo, anapata ushindi nje, anapata ushindi ndani. Ile slogan yangu mimi ambayo nilikuwa naipendaga miaka yote ya kwamba Simba hajatiwi na Simba sio kuku, ndio hii ambayo ninaiona sasa hivi. Kwa nachokuambia mwana Simba, chonde chonde. Viongozi wetu wanatumia nguvu kubwa sana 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 kutuletea wachezaji wenye ubora. Nafikiri ukiangalia hata thamani tu za wachezaji wetu, ubora wake kwa Tanzania hakuna timu yote ambayo ina ubora kama wachezaji wetu. Kwanza gharama. Ukiangalia hata mazingira yao, jinsi hata yale mavazi wanayovaa ni tofauti kabisa na timu yoyote katika Tanzania hii. Nachowaambia wewe mwana Simba, ukikaa nyumbani, mimi mzee wa pasi milioni sitokuelewa. Tukutane Lupaso, tupate burudani yetu ya pasi milioni 7, milioni 8, milioni 9. Ninavyofikiri kwa wale wa Sudani, sijui wale jamaa zetu, kwa sisi wenyeji si wale tutakayecheza nao, jamaa zetu wale wa Angola, Angola wale. So unajua tena tuko kwenye mazingira ya game, au sio? Kwa hii wiki ya game, wiki yote tumeanza leo Jumanne, Jumatano mpaka Jumapili. Nachoambia wewe mwana Simba, kwa timu yetu jinsi inavyocheza, jamani, Mungu kweli sisi anatupendelea sana na jinsi tunavyomuomba Mungu. Mungu tuendelee kumuomba, tuendelee kushikamana. Kwa Waislamu, Ijumaa chonde chonde ingieni kwenye nyumba za ibada. Sisi wengine Jumapili tukitoka tu Jumapili kwenye ibada, ngoma Lupaso. Sina mengi kivile, mzee wa pasi milioni. Na kuombeni chonde chonde mje, chonde chonde mje jamani, mje tujae tutapishe, tuje tujae tuitapishe Lupaso. Jamani wana Simba, slogan yetu ya Simba nguvu moja, mje mtutendee haki. Wale wote si wa huko, si Zanzibar, sijui Mtwara, sijui Kigoma, jamani njoeni, ndege za kumwaga tu mje. Nyie wana Simba wengi si ndo wazee wa aeroplane, mnachelewa chelewa nini jamani eh? Au kwa vile mshamba elewi? Msiwe na pressure aina yoyote, njoeni Jumapili, Lupaso hawatoki. Nachokuambieni, ukitaka kujua umuhimu wa makalio, kalia kichwa. Mzee wa pasi milioni, sina pressure aina yoyote, mshamba elewi.
Habari, kwa majina naitwa Modibera, ni afisa habari kamati ya Romba ya Simba Sports Club.
Tumekuja kuhamasisha mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Sisi kama kamati ya Roho Mbaya Simba Sports Club tumejiandaa ipasavyo, tutakuwa na burudani ya tarumbeta. Kamati ya Roho Mbaya tunapatikana nyuma ya goli la upande wa TV. Karibuni mashabiki wote mje mkala kamati ya Roho Mbaya mcheze tarumbeta. Tutakuwa na pembeni kuna King Faida. Mashabiki tunakuja kukaa karibu upande utakao kaa kamati ya Roho Mbaya, tunakuwa wachezaji wa 12. Sisi tutakuwa ni kucheza mwanzo mwisho. Tunaenda tukasupport timu kama mshabiki, tuende tukasupport timu, tukawasupport wachezaji kama wachezaji wa nje ya uwanja. Twende tukawashangilia wachezaji, sio ukaa tunasubiri kushangilia matokeo. Twende tukashangilie magoli ya General Moses Phiri. Asanteni.
Oh mwanangu poa, una baya. Oh mwanangu poa tu. We mwanangu poa.
Haiwi imekwisha mpaka imekwisha kabisa. Kwa nini nimeanza na huu msemo? Nimeanza kwa kusema haiwi imekwisha mpaka imekwisha kabisa. Ni kwa sababu bado tunayo kazi ya kufanya. Bado hatujavuka kwenda makundi. Bado ukiwa mwanachama, mshabiki, mpenzi wa Simba, ipo kazi unatakiwa ufanye. Viongozi wao wametimiza wajibu wao, benchi la ufundi litatimiza wajibu wao, wachezaji watatimiza wajibu wao, mimi na wewe tunabaki na deni. Nilikuwa natazama mechi moja juzi ya timu moja inatoka Tanzania, ilikuwa natazama mechi ya kimataifa. Kuna kitu nilijifunza, sijui wenzangu mliona, kuna wanaume walikuwa wamevua mashati. Kama mliona ile mechi, muda wote dakika 90, sijasema timu gani, wale wanaume dakika zote 90 walikuwa ni nani aliona ile mechi? Tumejifunza nini? Maana yake kwamba tunatakiwa Simba kuanza kuwafundisha jinsi ya kushangilia Watanzania, kwamba twendeni uwanjani dakika ya kwanza mpaka ya 90 ni vibe mwanzo mwisho. Yaani tujifunze sasa, ni kwa sababu tumeanza kulaumiwa kwamba Watanzania bwana wanashangilia matukio, Watanzania bwana wa baridi. Sasa Simba mechi inayokuja twendeni tukawaonyesha tunaweza, mwanzo mwisho, hakuna mtu kukaa. Kama ulikuwepo siku Simba anamfunga Nkana uwanja wa Taifa, goli la Chama la kutupeleka makundi, sijui kama utakaa nyumbani kwako. Kuna raha, kuna burudani yake kuwepo Simba ikienda makundi, ipo burudani yake. Sasa basi, mimi sitaki kusema sana. Mtanzania unapenda Simba, hakuna jinsi sikuone uwanja wa Taifa. Yaani ili na wewe uwe ni sehemu ya mafanikio ya Simba, uwe ni sababu ya kutamba mitaani, kuringa kwamba na mimi yes, Simba is my team. Tukutane kwa Mkapa na vibe la kutosha mwanzo mwisho, na tuonyeshe ulimwengu kwamba Simba ndio hii. Tuna sifa moja nzuri sana Afrika, nzuri sana. Unajua mpira ni biashara, na hata hao viongozi wa mpira wa Afrika, wa Tanzania wote wanafanya biashara ya mpira. Sasa mpira lazima uupeleke kwenye soko la mpira, pale ambako unauza bidhaa yako. Simba ni soko zuri sana la mpira Afrika, na tunapojaza ule uwanja ndio tunazidi kutangaza kwamba hii ni Simba, na watakuja, watakuja, watakuja. Na wahakikishia tukiendelea kuujaza ule uwanja, hakuna namna, kuna siku tutabeba lile kombe. Mimi nawahakikishia silaha yetu ni tukajaza ule uwanja. Nafikiri nimeeleweka, sina la kusema, asanteni.
We nitabaki naipenda mio Simba. We nitabaki naipenda Simba.
Rehema, tunakushukuru kwa sababu ya siku hii nyingine ya leo ambayo umetukusanya wanasimba wote kwa ajili ya jambo letu moja.
Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwanza ukampe afya njema msemaji wetu Ahmed Ally kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa leo. Ukaendelee kumpa afya njema, ukamjalie pamoja na familia yake. Pia kwenye familia ya mpira tunaomba ukaendelee kumpa uwezo, akaendelee kusimama, akaendelee kuwa bora na bora zaidi. Pia Mwenyezi Mungu tunakuomba ukatusimamie na timu yetu ya Simba Sports Club, ukatupe matokeo mazuri siku ya Jumapili, ukawape afya njema wachezaji, benchi la ufundi, hata viongozi wanaoiongoza klabu ya Simba, ukawape afya njema. Hata sisi mashabiki, Mwenyezi Mungu ninaomba ukatusimamie ili tukapate uwezo wa kwenda kuiona timu yetu ikifanya vizuri siku ya Jumapili. Ukaendelee kutubariki katika utatu, tunaomba na kushukuru. Amen.
We nasikia mtoto analia, nasikia mtoto analia. Happy birthday Ahmed Ally kazaliwa. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Ahmed Ally kazaliwa. Happy birthday. Aya, nasikia mtoto analia, nasikia mtoto analia. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Aya, nasikia mtoto analia, sikia mtoto analia. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. We nataka umjue Ahmed Ally ndio huyo.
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 Aya, Ahmed Ally poa, una baya. Ahmed Ally poa, Ahmed Ally poa, Ahmed Ally poa, We nataka umjue Ahmed Ally ndio huyo.
una baya. una baya. una baya. Nataka umjue Ahmed Ally ndio huyo.
Nataka umjue Ahmed Ally ndio huyo.
Nataka umjue Ahmed Ally ndio huyo.
Aya, Ahmed Ally poa, una baya. Ahmed Ally poa, Aya, matango matango,
una baya. matango ni nyanya,
matango matango, Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
matango ni nyanya.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.